Kaka yangu, hakuna chochote special kwa huyo mwanamke anayekusumbua, kwa huyo mwanamke mwenye kiburi, mwenye dharau, mwenye majivuno, asiyekusikiliza, asiyekutii, anayependa kuishi na wewe kwa mashindano. Kila unapojitahidi kumrekebisha hataki kukusikiliza, hataki kukufuata, hataki kuwa kama wewe unavyotaka. Huyo mwanamke ambaye anakufanya wewe unalia kwa namna anavyokutendea, hakuna chochote special kwake. Wewe hicho special unakiona kwa sababu unampenda. Lakini kaka yangu, huyo mwanamke akipita mbele ya wanaume wengine, wanamuona mwanamke wa kawaida kabisa, yani hawaoni maajabu kwake. Na wengine wanakushangaa hata unapoteseka na huyo mwanamke, wanashindwa kuelewa mbona huyu mwanamke hana kitu special. Kaka yangu, unahofia kumpoteza huyo mwanamke kwa sababu tu unampenda, lakini sio kwamba ni special, sio kwamba ana uzuri wowote. Huyo mwanamke ni wa kawaida kabisa. Hata wanaume wengine wakimuona wanamuona wa kawaida kabisa. Uko na mwanamke ambaye anakusumbua, hakupi heshima, ana majivuno, anaringia pesa zake, anaringia cheo, anakufanya wewe umsujudie, anataka aishi na wewe vile anajisikia, anafanya chochote anachojisikia kwenye maisha yako, unavumilia, unalia, unateseka, unaona kabisa huyu mwanamke sio level zangu, unang'ang'ania kwa sababu unaogopa kumpoteza. Na ni kwa sababu unamuona special, lakini sio special. Hakuna chochote cha maana ambacho huyu mwanamke anacho. Hata watu wengine wakikaa wakimwangalia wanashindwa kukuelewa, kwa sababu hicho ambacho wewe unakiona wao hawakioni, kwa sababu huyo mwanamke hawampendi kama wewe unavyompenda. Wewe unahofia kumpoteza kwa sababu unampenda, na hata huo urembo unaoona unauona kwake ni kwa sababu tu una hisia naye. Lakini siku hisia zikiisha utamuona wa kawaida sana. Na hata wanaume wenzio ambao hawana hisia na huyo mwanamke wanaona ni wa kawaida sana. Lakini wewe shauri yako, umechagua kuteseka na huyo mwanamke kwa sababu ya uzuri alionao, kwa sababu ya shepu alionayo, kwa sababu ya rangi alionayo. Ndio maana unamuona special. Wanaume wengine ambao wamekomaa kiakili, hata kama mwanamke akawa na shepu, akawa na rangi nzuri, akawa na sura nzuri, wakimwangalia tabia zake zikawa hazifai, huyo mwanamke sio special. Wanaume wenzio walishatoka huko, hawateseki tena na muonekano wa mwanamke. Kitu kinachomfanya mwanaume ateseke kumpoteza mwanamke ni yule mwanamke mwenye tabia njema. Mwanaume hapo ndo anaumia, kwa sababu huyo mwanamke ni special. Kumpata kama huyo tena ni kazi. Kumpata mwanamke mwenye heshima, mtiifu, anayemsikiliza, anayemwacha asimame kwenye nafasi yake kama mwanaume, anayemtii, anayempa heshima zote kama kiongozi wa familia, anajua kabisa ni ngumu. Lakini wewe urembo ndio unakutesa kwa huyo mwanamke. Na kaka yangu nikwambie, kumreplace mwanamke kwa urembo inawezekana, ila kumreplace mwanamke kwa tabia ndio ngumu kwa kizazi tulichonacho leo. Lakini wewe umekaa tu hapo unateseka na huyo mwanamke wako, lakini hakuna chochote special. Hakuna anayejali kuhusu huyo mwanamke. Huyo mwanamke akikatiza sehemu, wanaume hawana hata muda naye, hawaoni chochote special kwake. Na wengine wakishasikia tabia zake hapo hapo wanamdharau. Hawaoni chochote cha maana kwa huyo mwanamke ambacho wewe unakiona. Nashindwa kuelewa kwa nini baadhi ya wanaume bado mnashikiliwa na uzuri wa wanawake na urembo wa wanawake. Kwa nini bado mwanamke anakushikilia wewe kwa sababu ya muonekano alionao? Mwanamke anapaswa kushikilia wewe kutokana na tabia alizonazo, uvutiwe na tabia. Lakini wewe mpaka leo kwa sababu ya shape ndio unaogopa kumwacha huyo mwanamke. Sijui ana sura nzuri, sijui ana rangi. Huyo mwanamke sio special. Sio special, ni wewe tu umechagua kuteseka naye. Kakaangu, nilishawahi kusema hapa, mtu atakayekuwa mdhaifu ambaye atashindwa kumwacha mtu anayempenda hata atakapombadilikia, atateseka sana kwenye mahusiano, kwa sababu huyo mwanaume atakuwa mdhaifu kihisia. Na wewe umekuwa mdhaifu kihisia, unaona kabisa tabia njema kwa huyo mwanamke hazipo, bado umeshikiliwa na muonekano, unaendeshwa na hisia. Ila ungekuwa tu unakaa chini unatumia akili, huyo mwanamke sio special. Mwanamke ambaye hakupi amani, mwanamke ambaye anatafuta matendo ya kila aina, anafanya kila kitu anachojisikia ili kukufanya wewe uchoke, sio special. Ni wewe tu ndio unang'ang'ania kumuona special, lakini huyo mwanamke ni hana maajabu yoyote, hana maajabu, ni wa kawaida kabisa. Wewe umeamua tu kuwa mdhaifu kihisia, umeshikiliwa na urembo wake, lakini urembo sio chochote. Kaka yangu, mwanamke anaweza akawa ni mzuri sana, lakini akakushinda vizuri tu. Wakati mwingine fisi mfupa unamshinda, kaa ukijua kabisa. Yaani mfupa kuna wakati tu unamshinda na anaachana nao, ndio iwe wewe. Kaka yangu, huyo mwanamke sio special. Acha kumtazama mwanamke kwenye engo hiyo.
Angalia, je, tabia alizonazo huyu mwanamke zinaniridhisha? Kitu kinachotakiwa kikufanye wewe ubaki kwa mwanamke ni tabia zake, sio vinginevyo. Kama wewe unaona unaogopa kumwacha kwa sababu ni mrembo, wewe bado unaendeshwa na hisia. Hakuna chochote special kwake. Kitu special ambacho kinatakiwa, kitu special ambacho mwanamke anatakiwa kuwa nacho ni tabia peke yake. Uwe na tabia ambayo unavutiwa kwa huyo mwanamke, kwamba huyu mwanamke ana tabia fulani, kiukweli naona kabisa akiondoka kwenye maisha yangu kumreplace itakuwa ngumu. Mfano, mwanamke ana heshima, mwanamke ni mtiifu, mwanamke ni msikivu, mwanamke anakuacha usimame kwenye nafasi yako kama kiongozi wa familia, mwanamke anakupa heshima zote. Huyo ndio mwanamke ambaye inatakiwa uhofie kumpoteza. Lakini huyo asiyekusikiliza, huyo asiyekutii, huyo anayekudharau, huyo anayekuringia, huyo anayetaka kulingana na wewe, huyo anayetaka kushindana na wewe, hapana. Hapana, hutakiwi kuteseka hata kwa ajili yake, kwa sababu sio special, hana chochote cha kukushika wewe. Sijui ni kwa nini unashikwa naye mpaka sasa hivi, wakati tabia zake unaziona hazieleweki. Mimi naogopa kumwacha mwanamke wangu. Unajua mwanamke wangu ni mweupe sana, unajua mwanamke wangu ni mrembo sana. Shauri zenu, mtalia kwenye hizo ndoa mpaka mchanganyikiwe, mpaka siku utakapojifunza kuelewa kwamba kitu special alichonacho mwanamke sio muonekano, ndio utakapopata amani kwenye maisha yako. Lakini wewe kama utakuwa unaendelea kuona kitu special ni muonekano wa mwanamke, utateseka. Kwa sababu shape sijui ndio unaona ni kitu special kwa mwanamke, utalia sana kwenye hayo mahusiano. Tena sio mahusiano hayo tu, na mengine utakayoingia pia utalia vile vile. Kwa sababu wewe unawekeza kwenye muonekano wa mtu, ila hauwekezi kwenye tabia za mtu. Haufanyi mtu akuvutie kwa tabia alizonazo, unataka mtu akuvutie kwa muonekano alionao. Sasa muonekano hauwezi kujenga maisha. Muonekano hauwezi kubandika maji ya kuoga kaka. Muonekano hauwezi kukusikiliza. Muonekano hauwezi kukutii. Anayetakiwa kukutii ni mtu muhusika, awe na tabia hizo. Kwa hiyo kitu unachokihitaji zaidi kwa mtu ni tabia zake, wala hata sio muonekano wake. Wewe ukiamua kuteseka, teseka kwa sababu umechagua mwenyewe. Lakini huyo mwanamke sio special, hana chochote cha maana, na kuna wanaume wakimuona wanamchezea na kumtupa. Na hata wewe kabla hujamkuta alishachezewa akatupwa. Ni wewe tu ulikuja ukachanganyikiwa na muonekano ukakwama hapo. Lakini wanaume wengine walikuwa wanapita kabisa, wanakuwa temporary, anaona kabisa huyu ni mwanamke temporary, siwezi kukaa naye. Mtu akishamuona tu tabia zake anajua hapa ni pakupita tu, hapa. Hapa ni pakufagia uwanja na kwenda zangu, siwezi kubaki hapa, siwezi kujenga hapa. Mtu anaangalia anaona kabisa hili shamba siwezi kulima, hili halina rutuba, siwezi kuwekeza hapa, nitaingia hasara. Kwa hiyo mtu anafika pale, anapata starehe zake, anaenda. Wewe uliyekwama wewe, shauri yako ni wewe. Ila wanaume wenzio wengi walishapita kwa huyo mwanamke na walimuacha. Ni wewe ndo umekwama hapa. Huwezi kuamini. Huyo mwanamke kabla ya kuwa na wewe ameshachezewa sijui na wanaume 20, sijui 30, na uzuri wewe mwenyewe umejionea, wala hukumkuta akiwa ametulia, ulikuta ana mambo mengi. Na kuna wengine mnavyojichosha, ulimkuta mwanamke hadi ana wanaume zake, ukawa unachukua hadi namba za simu unapiga, achaneni na mwanamke wangu, huyu sasa hivi ni mwanamke wangu. Ah, wewe utalia sana wewe. Kwenye hayo mahusiano utalia sana, kwa sababu hiyo sio kazi yako. Huyo mwanamke kama ni wa kwako, yeye alipaswa kuheshimu. Kuna watu mahusiano yenu mmeshapiga simu kwa wanaume karibia sijui watatu, watano, sijui 10, unawaonya hao wanaume wakae mbali na huyo mwanamke kwa sababu ya muonekano alionao. Lakini wenzako walishapita, hawakuona maajabu. Maajabu waliokuwa wanataka kuyaona kwa mwanamke hawakuyaona, ndio maana walimuacha. Angekuwa na tabia nzuri usingemkuta. Usingemkuta wewe huyo, ungekuta alishaolewa. Umekuja kukutana naye na miaka 28, 25, 26, mkubwa kabisa. Ameshapitia mambo mbalimbali kwenye maisha. Watu wengi walikuwa wanamuona lakini walishindwa kumuoa kwa sababu waliona hana chochote special. Mwanaume aliangalia kitu cha kumshawishi kwamba niwe na huyu mwanamke, akaona hakipo. Kwa hiyo alichoona hapa ni kwenda tu kumwangalia alivyo na kuondoka zangu. Ila huyu siwezi kuanza naye nikatengeneza naye familia, huyu hapana. Wanaume wenzio kabisa walijipa majibu mapema. Wewe ndio uliyekwama hapo unahangaika naye. Lakini wenzako hawakuona chochote special, ndio maana waliondoka zao. Mwanamke akiwa na kitu special usingemkuta mpaka miaka 28 anakwambia yuko mtaani tokea na miaka 20, miaka 8 mizima anazunguka huku. Usingemkuta kama angekuwa na tabia special. We unalia tu, unachanganyikiwa, huyu mwanamke ananisumbua, sijui nini na nini. Unaona kabisa huyo mwanamke amekuzidi, sio level zako.
Kaka zangu nieleweni, nikisema mwanamke sio level zako simaanishi kwamba amekuzidi sijui kiuchumi kinini au labda uzuri wake, hapana. Mwanamke ambaye sio level zako ni yule ambaye huwezi kumudu wewe kama mwanaume. Huwezi kuwa na mamlaka kwake yeye wewe kama mwanaume. Huwezi kusimama kama mwanaume kwake. Huyo mwanamke amekuzidi, sio level zako. Elewa kabisa, kuna mwanamke hawezi kuwa level zako. Hata ungepambana kumfanya wewe wa kwako, haiwezekani. Huyo sasa ndio mwanamke ambaye sio level zako. Labda kuna mtu wake mwingine akija kwake, labda anaweza akawa mwanaume kwake. Huyo mwanamke anayetaka wewe uwe unaishi na yeye kwa usawa, sio level zako. Unatakiwa kuwa na mwanamke ambaye unamudu, mwanamke ambaye una mamlaka kwake, mwanamke ambaye unaweza ukasema kitu akasikiliza, mwanamke ambaye unaweza ukamwambia kitu na akatii. Huyo ndio level zako. Lakini huyo anayekwambia fanya unachotaka, huyo anayekwambia unachotaka na mimi nataka, huyo anayekwambia unachoweza kufanya wewe na mimi naweza, shauri yako, sio level zako. Ndio maana unateseka, ndio maana unalia sana, ndio maana unachanganyikiwa sana, ndio maana hulali, ndio maana unakonda, unaogopa kumwacha. Lakini huyo mwanamke sio special. Ulitakiwa uwe umemwacha muda mrefu sana, kwa sababu huyo kumreplace ni kazi rahisi sana, hasa utakapopata mwanamke atakayekutendea matendo mazuri. Utakapopata mwanamke mwenye tabia nzuri, tena utamsahau vizuri tu pamoja na shepu yake. Bado unaendekeza sasa hivi shepu. Kila mwanamke sasa hivi ukikatiza huko ana shepu. Sasa hivi wanawake wengi wana shepu, wengi wana sura nzuri, wengi wana rangi. Sasa hivi wewe umeng'ang'ana tu na huyo mwanamke, huyu mwanamke mimi kumwacha, unajua huyu mwanamke ni mrembo sana. Shauri yako, sio special, sio level zako, humuwezi, na ndio maana anakushinda. Mwanamke akisha kushinda, kubali tu, huyu sio level zangu, mimi huyu siwezi kumudu. Usiwe na mwanamke ambaye wewe huwezi kuwa na mamlaka kwake, tayari huyo anakuwa sio level zako. Mwanamke yeyote ambaye hawezi kukusikiliza, mwanamke ambaye hawezi kukuheshimu, achilia mbali kukuheshimu, hawezi hata kukuogopa, hapana, sio level zako. Kwa sababu sisi wanawake tuna mambo haya kila siku nawaambia, ni kuheshimu mimi binafsi, nikishindwa niwe na kuogopa, ndio inavyotakiwa. Sasa sikuheshimu, sikuogopi, tayari mimi sio level zako. Huwezi kunimudu, huwezi ukaongea kitu nikasikiliza, huwezi ukaongea kitu nikakutii, mimi sio level zako, utateseka tu bure. Kwa hiyo kaka yangu, umechagua tu mwenyewe kuteseka na huyo mwanamke, umechagua mwenyewe kulia na huyo mwanamke, umechagua mwenyewe kuchanganyikiwa na huyo mwanamke, lakini sio special. Huo ndo ukweli, sio special. Shepu yake utaireplace vizuri tu, hasa ukipata mwanamke mwenye tabia njema, ukipata mwanamke atakaye kusikiliza, ukipata mwanamke atakaye kufanya ujisikie wewe ni mwanaume kwake, kwa kuwa atakuwa amekuacha usimame kama mwanaume kwenye maisha yake, usimame kama kiongozi kwake, utajisikia vizuri, hata hiyo shepu utaisahau. Utakapopata mwanamke anayekuheshimu, mwanamke anayekutii, mwanamke anayekusikiliza, huyo mwanamke hata akipita siku nyingine hutomshangaa, hutoona maajabu yake. Kama wanaume wenzio waliovuka huko wanavyoona wanawake wazuri wasivyo na maajabu. Yaani wanaume wengine ni wako kabisa, anamwona mwanamke ana shape, ana rangi, lakini haoni maajabu pale. Haoni kabisa, haoni chochote special kwa huyo mwanamke, na anamdharau kabisa. Anamdharau na anaweza kaenda akamchezea akamwacha vizuri. Wewe tu ndo unashindwa kumwacha, wenzako walishapita sijui 9, 10 walishamwacha. Ni wewe tu ndo uko naye unang'ang'ana naye. Shauri yako bwana. Shauri yako. Wewe ulifikiri mwanamke atakuwa mpaka miaka 28 anazurura mitaani, hakusoma, hakufanya chochote, ila alikuwa anasafiri, anaenda Dodoma, anaenda Dar, anaenda Arusha, sijui Tanga, kote huko anaenda. Muulize ana ndugu huko alikokuwa anakwenda? Hapana. Alikuwa anaenda kuzunguka zunguka na maisha. Watu wameshamchezea, wamemwacha mara nyingi. Ni wewe tu na ujinga wako ndio umekwama hapo. Ndio umechanganyikiwa na huyo mwanamke, ndio huwezi kumwacha, lakini wenzio walimchezea mpaka kumchezea, ndio ujihurumie kwamba wenzio waliweza hata kumchezea wakamtupa. Wewe ukaja ukajikoki ukamuoa na umeshaona sio level zako, unashindwa kumtupa. Wewe ni mdhaifu kihisia. Wenzako waliweza wakaona kabisa hili mbelile mbelile hili siwezi hata kulioa. Mtu aliona kabisa hili ni gugumaji, hili litanitesa tu. Mtu alikaa kaona kabisa huyu amnazo, huyu hawezi kuwa mama wa watoto wangu, huyu atanisumbua. Mtu aliona kabisa siwezi kuwa na mke kama huyu mimi. Sio kwa sababu sijui ya nini, sioni chochote special kinachonishawishi mimi kumuoa. Na wewe sijui ulishawishiwa na nini kumuoa, ulishawishiwa na muonekano. Tabia zimegoma. Kaka zangu, ni wakati sasa wa kuvuka huko.
Acheni kuvutiwa na wanawake kwa ajili ya mionekano. Acheni kuwaona wanawake ni special kwa ajili ya mionekano. Vitu vinavyotakiwa kukufanya wewe uvutiwe na mwanamke ni tabia zake, hakuna vingine, tabia zake tu. Lakini wewe mpaka leo unaliaga na muonekano, utachanganyikiwa sana, na mahusiano mengine utateseka tena, na mahusiano mengine utateseka tena, mpaka utakapojifunza ukiona kitu special kwa mwanamke. Tena kitu special hicho ni tabia. Basi yani utakapojifunza tu kuelewa kwamba tabia za mwanamke ndio special, hapo ndio utakapoacha kuteseka kwenye maisha yako. Kwenye mahusiano ndio utaacha kuteseka. Lakini kama utaendelea kuangalia muonekano wa mwanamke kisha ukaendelea kuteseka naye kwa sababu tu unaogopa kumpoteza kisa muonekano alionao, kaka yangu, utateseka sana. Tena sio kwenye mahusiano ya aina moja. Utaingia mahusiano hata 7, 8, 10, utaoa hata mara 3, mara 4, utaendelea kuteseka kwenye shida hiyo hiyo mpaka ujifunze kujua kitu special kwa mwanamke ni tabia zake. Kwa hiyo kaka yangu, wewe lia, changanyikiwa, ogopa kumwacha, konda, fanya nini? Huyo mwanamke sio special. Sio special kabisa. Na hata akitoka kwa wanaume wengine ni wa kawaida mno. Kwa hiyo shauri yako wewe ambaye umeshindwa kujiondoa hapo, lakini wanaume wenzio walishapita na walimchezea na walimwacha vizuri tu. Sasa ujiulize, kwa nini wewe unashindwa kumwacha kama sio wewe ni mdhaifu kihisia? Kuna kitu gani kingine? Ndio ujiulize, utajipatia jibu.